Marekani imejiondoa katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa, akiishutumu asasi hiyo ya kimataifa kwa kuwalinda wanaofanya maovu na kushindwa kufikia malengo yake. Wakitoa tangazo hilo siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley wamelishutumu baraza hilo kwa kuwalinda wanaokiuka haki za kibinadamu na kusema kwamba Marekani haiwezi kukubali kuzomewa na wanachama ambao rekodi yao ya haki za kibinadamu ni mbaya, hasa China, Cuba na Venezuela. Jeshi la Israeli limesema ndege zake za kivita zimefanya mashambulizi 25 kwenye ukanda wa Gaza kama jibu kwa shambulizi la roketi lililotekelezwa na Palestina. Jeshi la Israeli limesema mitambo yake imenasa makombora kadhaa ya roketi yaliyovurumishwa kuelekea Israeli kutoka Gaza usiku wa kuamkia leo. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amekamilisha ziara yake ya siku mbili nchini China baada ya maelewano na mwenzake wa China Xi Jinping kuhusu masuala yaliyojadiliwa katika mkutano kati ya Kim na Donald Trump, likiwemo swala la silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea. Na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye amekuwa madarakani kwa muda wa miaka 16, anakabiliwa na ushindani mkubwa katika uchaguzi mkuu wa urais unaotarajiwa kufanyika Jumapili hii.